Naam, mtazamaji wa TBC1, tuko hapa kwa ajili ya kupatia kile ambacho kinaendelea kule ambapo mwili wa hayati Edward Lowassa umewasili katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA, lakini pia sasa hivi uko katika barabara mbalimbali kuelekea kule. Naam, naambiwa yuko tayari Flora Mwano, tupitishe na tuone wananchi hisia zao kwa kiongozi wao mpendwa.
Haya, asante. Hili ni eneo la maji ya chai. Eneo hili ni maarufu kwa shughuli za kiuchumi, lakini pia makazi, na utaona kuna idadi kubwa ya wananchi ambao wamejitokeza hapa. Kuna mto ambao unaitwa Maji ya Chai, na eneo hili ni maarufu. Kwa nini mto huo unaitwa Maji ya Chai? Maji yake yana rangi kama ya chai hivi, na kwa wakazi wa maeneo haya ambao walikuwa wakitumia maji hayo au maji ya mto huo au yanayotoka kwenye vyanzo hivyo, wengi walikuwa meno yao yakiathiriwa na kuungua kutokana na wingi wa fluoride. Lakini kwa hivi sasa serikali imeshughulikia suala hilo na kuna utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha wakazi wa maeneo haya wanapata maji ili kuepuka madhara yatokanayo na kiasi kikubwa cha fluoride kinachotoka katika maji hayo. Kwa hiyo wananchi wa hapa pia wamekuwa na shukrani kwa serikali kwa kuhakikishia kwamba wanapata maji ambayo yanawasaidia. Kuna hata kituo cha utafiti kuna kituo cha utafiti ambacho kipo hapa, kiliwekwa maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakazi wa Maji ya Chai wanapata maji ambayo yamechujwa au yameondolewa kile kiasi kikubwa cha fluoride. Kwa hiyo hivi sasa wananchi wa sasa wa maeneo haya kabla ya kupita leo na msafara huu walikuwa na shukrani kwa serikali, na sasa wanamuaga Edward Lowassa. Wakazi wa Maji ya Chai hawa wanamuaga Edward Lowassa, tukiwa tumeshaupita pia mto Maji ya Chai. Ni miongoni mwa maeneo maarufu kwa shughuli za kiuchumi ikiwemo kilimo. Kuna kilimo hapa cha mazao mbalimbali ya chakula, biashara, lakini pia masuala ya ufugaji na mazao yake, kwa sababu ukanda huu wa kaskazini kote tunazungumzia shughuli za ufugaji. Kwa hiyo tukizungumzia ufugaji, yale mazao ya mifugo yanawekewa mkakati kwa ajili ya kuyawezesha kuingia katika soko. Kama ni maziwa basi yasindikwe ili yafike sokoni katika hali nzuri na kuwafikia wateja si tu ndani ya Tanzania, hata nje ya Tanzania. Hapa ndio Maji ya Chai. Maji ya Chai, na wananchi hao wakipunga mkono, wengine wakipiga picha, wakiwa na simu zao, wakipiga picha magari yale mawili ambayo yameongozana pale, lililobeba mwili na lile jingine la nyuma nalo likiwa wazi, wakiwemo wanajeshi ambao wanasindikiza mwili wa Edward Lowassa. Ndio tunaondoka hivi katika eneo hili, na tutapofika eneo jingine tutajiunga nawe mtazamaji. Sikiliza wananchi hao hapa, wananchi hao wakimuaga Edward Lowassa, mpendwa wao, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya mwaka 2005 na 2008, wengine wakiwa na miti, matawi ya miti wamekata kwa ajili ya kupungia mkono wa kwaheri msafara wa Edward Lowassa. Haya, natumai umesikia hivyo. Wananchi hao wengine wakilia, wakitoa sauti za kwaheri kwa Edward Lowassa. Hapo ni Maji ya Chai na maeneo ya jirani. Utaona eneo hili limechangamka, kaskazini kumekucha. Ndio mambo hayo ambayo unayapata kaskazini mwa Tanzania, eneo maarufu kwa shughuli za utalii pia, kilimo, ufugaji, biashara, na kuna fursa nyingi za uwekezaji, lakini vyote hivi huwezi kuvitaja bila kukumbuka mchango wa hayati Edward Lowassa katika masuala hayo, akiwa mbunge, akiwa waziri mkuu, lakini pia akiwa mkurugenzi wa AICC.
AICC ni kituo cha mikutano ya kimataifa cha Arusha. Mwishoni mwa miaka ya 80 aliongoza pale na wengi wanakumbuka mchango wake kwa namna ambavyo amehamasisha uwekezaji katika mkoa wa Arusha na sasa jiji la Arusha, lakini wilaya yake ya Monduli na maeneo mbalimbali. Watalii wanakumbuka mchango wake kwenye sekta ya utalii na huduma mbalimbali za kijamii ili kuhamasisha au kuchechemua uchumi katika eneo la kaskazini mwa Tanzania. Na sasa tunapita maeneo ya tupo wilaya ya Meru hivi sasa hapa, tupo huku na utashuhudia.